الرحمن الرحيم. بمحمد دامت لنا الأفراح وقلوبنا في ذكره ترتاح. ألا يا رسول الله قلبي مهيم ونفسي بكت في وجهك المتلمع. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam.
Na watukufu wa Islam, muridi wapenzi na mashabiki wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niwakaribishe katika hadhara hii, katika zawia hii ya shekhe wetu, mlezi wetu almarhum Sheikh Hamdan ibn Eid al-Qadiri ambaye ametutoka wiki mbili zilizopita, lakini nyinyi mashahidi tunaambiwa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya, katu msiseme wale ambao maisha yao wamepigania dini ya Allah wakafa katika kupigania dini ya Allah, wale sio maiti bali wako hai. Na sehemu nyingine wakasema nyinyi hamjui, na sehemu nyingine kwamba uko walipo wanapata riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi mashahidi, hadhara hii yeye hayupo kiwiliwili, lakini kiroho tuko naye, na ndio maana mambo hayajabadilika kuwepo kwake na kutokuwepo kwake. Basi niwakaribishe wote, nitambue uwepo wa mashekhe mbalimbali. Kwanza nitambue uwepo wa mashemeji zangu Hassan na Hussein. Hawa ushemeji wetu unafika huu mwaka wa 10, lakini hawajafunga ndoa bado, lakini bado Allah atajalia inshallah. Karibuni sana. Lakini nitambue uwepo wa Sheikh Abdurrahman Kizungu, Sheikh Zahrani Mamba, Sheikh Wakata ya Buza, lakini naye Sheikh Uthmani Singa Uthman, yeye amekuja hapa mara kadhaa na alikuwa kipenzi cha Sheikh Hamdani. Lakini nitambue uwepo wa Sheikh Ali Kitengo ambaye atakuja kutupa maneno muda si mrefu. Nitambue ugeni kutoka Zanzibar kwa Said Habib Umar Qullatain, Said Ali Mwinyi ambaye alituburudisha na mlango mmoja wa manaqib tukaburudika sana. Lakini nitambue uwepo wa Sheikh Abdul Satari, huyu anamwakilisha Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania Taifa. Lakini pia ninaye Sheikh Masudi Ngonyo, yeye ni mudiru wa Nurul Huda pale Temeke Mikoroshini. Ndio tunaye Sharif Kisobwe, yeye ni mwenyekiti, ni katibu wa baraza wa vijana Juvikiba, jumuiya ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Sharifu amefika mapema sana, kipenzi cha Sheikh Hamdan, amekuja na jopo lake. Lakini nitambue uwepo wa Khalifa Ismail kutoka kule Kawe kwa Londa, naye pia amekuja na jopo lake. Lakini tunao ugeni kutoka Pande, Shekhe tunaye mwakilishi Shekhe, karibu karibu, simama wakuone muridi. Yule ni mwakilishi wetu kutoka kusini, amekuja na baadaye atapata nafasi hata kutoa salamu inshallah. Karibu, hawa ni muridi wenzako hawa wa Dar es Salaam, karibu sana. Kwa hiyo nitambue uwepo wa wale ambao mpo hapa, sitawataja. Tulimzika Darwesh Rocket Kuswanareki miezi kadhaa iliyopita, mwanaye tunaye hapa pia. Wale waliopigania dini ya Mungu hawafi kwa sababu wameacha watu ambao wanaendeleza haya majambo. Kwa ufupi niwakaribishe wote mliokuja na ambao watakaokuja katika hadhara hii. Wengine siwezi kuwataja wote kwa sababu itakuwa ahlal badri sasa, lakini hao waliotajwa ni kwa niaba ya wenzao. Niseme karibuni sana zawia ya Sheikh Hamdani, na vijana watatoa habari za Sheikh Hamdani. Lakini tunao zawia ya Kigamboni, zawia ya Kigamboni chini ya Sheikh Maadhi. Tunaye zawia ya Fursan na kiongozi hapa yupo Aba, tunaye pale. Simama Sheikh wakuone.
Muridi wenzako. Huyu ni kiongozi wa zawia ya watu wa Tumbatu kule Kigamboni, mpenzi wa Sheikh Hamdani. Kwa hiyo tunao zawia ya Kawe, tunao zawia ya Sheikh Thabit. Sheikh Thabit nimeona kaingia na vijana wake hapa, sijui kaka wapi. Popote ulipo Sheikh Thabit, kaa mbele huku. You are so welcome. You are so welcome. Hapa lugha zote zipo. Leo nina hela hela naongea Kiingereza tu, kesho ukija hela sina nakwambia za mitondo kuligo ni gwegwe au si ndile. Karibu.
Inshallah.